Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mazingira ambayo unakaa hapo Coco Beach, labda kuna nyumba ama labda kuna vitanda, magodoro na nini, yani kama ambavyo watu wengine wanaishi kwenye maisha ya kawaida.
Hapana, pale hamna kitanda wala hamna chabati wala hamna labda imezibwa, labda useme imezibwa na mbao, labda ikitokea hata vitu vya hatari. Hapana, na majirani yetu si ni nyoka, nge, mbu ndo kila aina mbu wako pale, sababu mazingira sio kwamba ni masafi sana. Hapana, masuala yani ya kipindupindu, yani niseme tu ni Mungu yeye mwenyewe atushika mkono, lakini sio sehemu rafiki. Ndio.
Kwa maana hauna hata godoro la kulalia.
Godoro hamna pale, godoro ni maboksi au mkeka ule. Ndio.
Wewe unalalia kwenye nini sasa hivi?
Mimi nalalia kwenye mkeka, yes, pia nalala kwenye boksi, mambo yanaenda hivyo. Ndio.
Sawa, na vyakula ambavyo unakula vizuri ama vyakula ndio pia mnaungaunga?
Vyakula kwa sababu pale wengi ni waokota makopo. Ndio, kwa hiyo wanaendaga huku upande huu wa Masaki huku kwenye hizi hoteli hizi za huku. Kwa hiyo si unajua wazungu, mabosi mabosi, si wanakula kidogo, wanatia kwenye dustbin. Kwa hiyo vinachukuliwa vile pale, vinaletwa pale, vinapashwa moto, tunakula, maisha yanaendelea. Ndio.
Daniel, ushawahi kufikiria kuwa na familia yako, kuitwa baba na kuwa na mke na kuwa na majukumu kama watu wengine ama kama wanaume wengine walivyokuwa na majukumu katika familia?
Hiyo ni ndoto ya miaka 9 ijayo, ila sio ndoto ya leo. Miaka 9. Naamini kwamba mpaka nikifikisha miaka 35, kama Mungu atanipa uhai mpaka miaka hii hapo, nitakuwa mtu fulani. Kikubwa ni uhai kwanza, vingine vyote vinawezekana.
Umezungumza swala la operation, umepigwa operation 37. Na umesema sura imetengenezwa, sio sura yako. Kwanza sio sura uliyopata nayo ajali, lakini sio sura yako ya kuzaliwa, sio sura uliyopata nayo ajali, ni sura ambayo imetengenezwa. Na kuna mpango mwingine wa kufanya operation nyingine, na ukifanya operation kuna uwezekano wa kubadilishwa sura nyingine.
Kwamba kwa jinsi ilivyo na kwa jinsi samani, nahisi hata watu wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini huyu jamaa haombi msaada labda wa kimatibabu, kwa nini asinanilii nimeshona. Kama nilivyokuambia, mimi sifanyi kwa ajili ya tamaa au sifanyi kwa sababu basi kwa vile nimepata matatizo sasa hii ndio iwe tegemezi kwangu ili nipate pesa. Hapana. Kile nachokiweza, nachokiona Daniel kama Daniel anaweza kukifanya, nakifanya mimi kama mimi. Unaona? Kwa sababu kuna mtu anakujaga Tanzania huko ananisaidia, ananifanyia operation bure. Sawa. Kwa hiyo kama kuna mtu ananisaidia operation bure, leo nije nikwambie Mtanzania mwenzangu, nataka niende nikafanyie operation, nichangieni hela za operation hivi na hivi. Hapana, mimi nitasema kile ambacho nilichokuwa sina uwezo nacho. Kwa sababu ingekuwa labda kusema hivyo labda nifanye ndo mtaji. Kwa ni mwaka wa 6 huu. Nilitaka nipate ajali. Ila huu ndo mwaka ambao niliona sasa inabidi niende kwenye media, sawa, niongee na waandishi wa habari, kwa sababu kinachonifelisha ni kitu hiki hapa. Na hiki hapa Watanzania wenzangu watanisaidia. Unaelewa? Lakini kuhusu matibabu, ikifikia sasa nimefeli, ndio nitawashirikisha sasa Watanzania wenzangu.
Na operation inafanyika kila baada ya muda gani?
Asema angekuja mwaka huu, ila sema kwanza mwaka juzi ilibidi aje, ila sema mambo ya corona sijui nini. Kwa hiyo akashindwa kuja, lakini anakujaga ananifanyia hivyo hivyo. Nashukuru Mungu mambo yanaenda sawa.
Na kila ukifanyia operation sura inatakiwa ibadilike.
Yaani ni yake ni kunitengeneza sura.
Sasa hayo tuachane nayo.
Sawa, una lipi ambalo unaweza kuongea na vijana wenzako, Watanzania wenzako, sehemu ambayo unaishi pia tutakwenda kuiona ili Watanzania waione. Lipi ambalo unaweza kuambia sasa jamii na vijana wenzako wa Kitanzania?
Cha kwanza nitarudia tena, napenda kuwashukuru kwa sababu tangia nifahamike sasa Danieli, kwamba Danieli ni mtu fulani yuko hivi na hivi. Nashukuru simu zote ninazopigiwa mimi ni simu za upendo, watu wanaongea, wananionyesha kunijali, wananionyesha kunithamini. Kuta mwingine anakupigia simu, Danieli, mimi napenda leo rafiki yako karibu, tunashauriana moja mbili tatu hivi na hivi na hivi. Nafurahia sana vitu kama hivyo, na pia waendelee kunishika mkono hivyo hivyo, na waendelee kunisaidia kwa sababu naamini kwamba nikiona hapa sasa Danieli kwa hiki hapa kinatosha, naweza kufanya kitu changu. Mimi siwezi kuingia tamaa, ila mimi najua kabisa kwamba nikifikisha kiasi hiki hapa inatosha. Na nitachokifanya nitawatafuta, nitaambia tutafanya interview tena, nitawaambia kiasi nilichokipata ili na Watanzania wenzangu wajue. Na pia sasa na kuwaomba pia nyinyi pia mnibrandi kile ninachoenda kukifanya. Yeah. Kwa hiyo nashukuru sana, na pia waendelee kunisaidia hivyo hivyo, na pia Mungu awabariki sana.
Kwa mtu ambaye anataka kukusupport Daniel, unaweza kupatikana kwenye namba ipi sasa?
Namba yangu ni 06 86 16 26 14, 06 86 26 14.
Sawa, kwa wewe Mtanzania ambaye utakuwa umeguswa na hichi ambacho amekizungumza Daniel. Daniel kwa sasa ana umri wa miaka 26 sasa, na ni mzaliwa tuseme wa nyanda za juu kusini, kaskazini ya Arusha, huko ndio nyumbani, Moshi, Arusha, huko ndio nyumbani ambako amezaliwa kijana Daniel ambaye alikuwa na muonekano mzuri kama ulivyo wewe kijana, lakini ajali ya shoti ya umeme ambayo aliipata kwenye gari ndio ilimsababishia matatizo haya, ikampelekea yeye kuungua maeneo ya uso mpaka maeneo ya kwenye shingo humu, na kupelekea kutoa ile sura yake halisi. Na sura ambayo unaiona ambayo yupo nayo hii ni sura ambayo ametengenezewa, yani ni sura ambayo yeye ametengenezewa, yani sio sura yake ambayo amezaliwa nayo, wala sio sura ambayo amepata nayo ajali. Yani sura aliyopata nayo ajali pia sio hii ambayo unaiona. Hii ni sura ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo kila kitu ambacho unatengenezwa kuanzia mdomo, pua, macho haya, yani ni sura ambayo imetengenezwa na mtu ikaja kuwekwa kwa Daniel. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani kijana na mwenzetu amepitia magumu zaidi, lakini pia haishi sehemu nzuri. Nitakwenda kukuonyesha sehemu ambayo anaishi Daniel. Anakaa Coco Beach, sehemu ambako anakaa waokota makopo, na ameamua kukaa sehemu hizi kutokana na kile ambacho kimemkumba, kufanya kazi na mtu, lakini mwisho wa siku anampa 20,000, lakini pia kwa kugombana, sio kwa lazima. Ya, kwa hiyo tutakwenda kuona mazingira, lakini Daniel yeye ameomba, atamani pesa nyingi sana, anajali sana utu, ana ndoto kubwa ya kuja kuwa mfanyabiashara wa masofa, na mpaka sasa hivi kuna kiasi kidogo ambacho amekipata, lakini bado hakikidhi vitu ambavyo anavihitaji, kwa maana anaweza akapanga, lakini anaweza asiwe na biashara. Kwa hiyo wewe Mtanzania ambaye umeguswa na Daniel, unaweza ukamtumia chochote kitu kumsupport kijana mwenzetu kupitia namba yake ya simu ambayo ni 06 86 16 26 14, 06 86 16 26 14. Unaweza ukamtumia chochote kitu kwa kuweza kumsupport kijana mwenzetu na kumtia moyo pia kwa haya ambayo amepitia, na ni kijana ambaye kiukweli amepitia makubwa na mazito zaidi. Kwa hiyo wewe ambaye utaguswa na hili ambalo limemkuta, Bado ana ndoto na anatamani kuishi na kuja kuifunza jamii na kuacha mambo makubwa ambayo yatafuatwa na vijana wengine kama yeye ambavyo ameyapitia. Mimi ni Mziwanda na hii ni Mkemia TV. Hakikisha una subscribe channel yetu, una like, una share, then una comment, utakuwa umeenda vizuri mimi na wewe.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.